Mimi ni mkurugenzi wa shirika au taasisi au asasi inaitwa Shirika la Maendeleo ya Kilimo na Afya ya Jamii. Kwa lugha zetu za kigeni inaitwa Agriculture Development and Community Health. Kiswahili chake ndio hicho nilichotangulia kusema, sawa, kwamba ni taasisi ama shirika la maendeleo ya kilimo na afya ya jamii. Kazi kubwa sana ya taasisi hii au shirika hili, kama mnavyoona maandishi pale na hiki nilichokitamka kwamba shirika la maendeleo ya kilimo namba moja imeunganishwa na afya ya nini? Tuanze kuelewa kuanzia hapo. Kuna vitu viwili ambavyo sasa uvidake kama mwanafunzi na uzingatie. Kuna huduma tunatoa mafunzo na huduma za kilimo kwa wakulima wadogo wadogo na wakulima wakati wanaojishughulisha na shughuli zote zinazohusiana na mboga mboga na matunda pamoja na mazao mengine, lakini kwa kutumia teknolojia ya kilimo inaitwa kilimo hai. Hapo ndio tushikilie hapo, sawa? Tunatoa huduma na mafunzo kwa wakulima wadogo wadogo na wakulima wakati wanaojishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda pamoja na mazao mengine kwa kutumia teknolojia ya kilimo hai au tunasema teknolojia ya kilimo endelevu au kilimo hifadhi. Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri na kazi ya taasisi yetu ya ADECH ndani ya nchi hii, ikiwa mkoa wa Rukwa ni makao makuu. Sawa? Naweza nikasema kwamba mkoa wa Rukwa umepata fursa, umepata mtetezi kwenye shughuli za kilimo, kama tutaamka kama sehemu zingine walivyoamka kushughulikia nini fursa zinazojitokeza ndani ya eneo lao. Sawa jamani, eh? Na kwa bahati nzuri ndani ya kata hii kijiji chetu cha Mlanda kwa mara ya kwanza kinakutana na taasisi hii na kitapata fursa ya usimamizi wa shughuli za kilimo kupitia taasisi. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo sasa, cha kwanza ni hicho nilichokisema, kutoa huduma na mafunzo kilimo cha mboga mboga na matunda pamoja na mazao mengine kwa kutumia teknolojia ya kilimo hai, si ndio? Lakini mkumbuke kule kuna na imeunganishwa na afya ya nini? Ya jamii. Tunapozungumzia afya ya jamii tunamaanisha sasa huyu mkulima, huyu mwananchi ambaye tunamwelekeza, tunamsikitiza, tunashirikiana kufanya uzalishaji ndani ya eneo lake, lazima ajue kwamba kuna magonjwa yapo, si ndio? Magonjwa yenyewe ni magonjwa ya maambukizi na magonjwa ya milipuko. Sawa? Huwezi kuwa mkulima mzuri, mzalishaji mzuri unayeipeleka nchi kwenye viwanda, nchi ya viwanda, unalima alafu unaendekeza magonjwa. Sawa? Tumeona jamani? Yaani hujui kwamba kuna afya yako wewe mwenyewe ili uweze kuwa mkulima bora. Kwa hiyo tunaanzia magonjwa yote ya maambukizi ikiwa pamoja na ukimwi, HIV, sawa jamani, eh? Vifua vikuu, malaria, vichocho na magonjwa mengine mengine yote lazima upewe ufahamu. Sawa, eh? Kwa hiyo kama mazingira hayo kwamba ukiwa mzalishaji, mkulima bora, ili uwe mkulima bora lazima ujali afya yako, sawa? Afya kwanza, mambo mengine yanafanyika, si ndio? Lakini ndani ya kilimo, maendeleo ya kilimo, tunapozungumzia maendeleo ya kilimo hatumaanishi yani kwamba ni huduma za kulima tu, si ndio? Shamba kama shamba. Ukishasema maendeleo ya kilimo ni shughuli zote zinazofanyika ndani ya ardhi, sawa? Ikiwa pamoja na ufugaji. Kwa hiyo na kwenye ufugaji tunazungumzia wafugaji wa samaki, tunazungumzia wafugaji wa nyuki kwa ajili ya kupata asali, si ndio?
Na wafugaji wa mifugo mbalimbali na wenyewe kwa teknolojia hii ya kilimo hai. Tunapozungumzia kilimo hai, ni kilimo pekee ambacho mkulima anazalisha mazao yake kwa kutumia mbolea. Tunapozungumzia kilimo hai kuanzia sasa hizi, weka hapo, si ndio? Kilimo hai ni kilimo au ni teknolojia ya kilimo ambayo mkulima anaitumia kuzalisha mazao yake ya mboga mboga na matunda na mazao mengine yote na mifugo yake yote kwa kutumia mbolea kama ni shambani, sawa, na dawa za kufukuza wadudu zisizokuwa na kemikali. Hicho ndio kitu ambacho ukinoti. Kilimo hai, mkulima anaitumia kuzalisha mazao yake ya mboga mboga na matunda, sawa, na mazao mengine yote kwa kutumia mbolea na dawa za kufukuza wadudu zisizokuwa na kemikali. Huna haja ya kukariri sana, sawa? Lakini iwe kichwani kwamba leo ADEACH, shirika la ADEACH limekuletea teknolojia namba 2. Ulikuwa na kilimo ambacho unaendelea nacho cha kawaida, si ndio? Unatumia dapu, unatumia urea, mupa force, sijui nini, si ndio? Si ndio jamani? Kitaendelea, lakini leo umeletewa mbinu nyingine ya kilimo hai. Na tunasema kwa nini kilimo hai? Mtu mwingine anasema kwa nini mmeleta hii teknolojia, si ndio? Ya kilimo hai. Kwa nini kilimo hai? Tunasema kilimo hai ndio kilimo pekee ambacho kinapambana na udumavu kwa watoto wenye umri wa miaka chini ya miaka 5, sawa? Lakini kinapambana na vifo ama na magonjwa ya kansa yanayotokana na vyakula vyenye sumu kali, sawa? Lakini kilimo hai ni kilimo rafiki kwa ardhi, ni kilimo rafiki kwa afya za kila. Unaboresha nini? Mazingira. Kama unafanya kazi ya shamba sehemu mbalimbali kwenye shamba lako, unatumia kilimo hai, unatunza pia vyanzo vya maji, sawa? Kwa sababu hutumii dawa, hutumii sumu, sawa? Unatumia dawa za kufukuza wadudu, lakini hutumii sumu, si ndio? Lakini pia unapokuwa unaepukana na matumizi ya sumu kwenye shamba lako, kwenye vyanzo vya maji na sehemu mbalimbali, ndio pale tunasema unalinda mazingira, kwa sababu hauharibu chochote kwenye ardhi. Zaidi zaidi kilimo hai tunasema kauli mbiu yake ni kuirudisha ardhi kwenye asili yake. Kuirudisha ardhi kwenye nini? Tupo wote humu, si ndio? Tulikuwa tunajitambulisha, huyu anasema mahindi, huyu nini, si ndio? Hatujamaliza, lakini karibu wote humu ni wakulima, sawa, na wafugaji. Lakini unalima kitu gani ndio inatofautiana, si ndio? Unafuga kitu gani inatofautiana. Mbinu tunayoitumia kwa sasa hivi ambayo tuliipokea kuanzia huku nyuma, si ndio? Kutoka huko kwenye mabara huko ya wenzetu kwa wazungu, ni hii ambayo tunaenda nayo. Afrika ilipokea hii njia, sawa? Lakini duniani teknolojia za kilimo ziko zaidi ya 1000, ila zinatumika kufuatana na nchi na mazingira, kwamba hao wao wamepokea ipi na ipi na ipi, sawa? Wanaitumia hii kwa nini? Hatuwezi kukidharau, sawa? Ndio maana hata serikali, sawa, imeongeza hii njia ya pili. Sio kwamba hiyo wanaifuta, lakini ni baada ya kuona nchi zetu za Afrika kwa nini kuna udumavu wa watoto wanadumaa, si ndio? Kwa nini magonjwa ya kansa yameshamiri? Kwao wakapiga wakafanya tathmini, wakakuta kitu kikubwa duniani ili uweze kuishi chini ya jua lazima ule, si ndio? Ni chakula, si ndio? Kwa hiyo kumbe kilichosababisha tumefika hapa ni vyakula ambavyo tunakula vinazalishwa kule mashambani kwa kutumia hivi vitu vilivyopo, sawa? Hebu tuangalie wenzetu, kwa nini? Mwe mnanielewa, sawa? Tuwe tunajifunza, tunabadilika, sawa? Kwa nini wenzetu haya mambo kwao hayapo? Wakagundua kwamba katika teknolojia tunayofanya hawaitumii sana hii, wana njia zingine zingi. Kwa hiyo Hebu tuchukue na sisi moja nzuri sana kule, sawa, ambao wanaitumia inawafanya waondokane na udumavu, waondokane na vifo vyenye vinasababishwa na magonjwa yenye kansa ambayo ni vinatokana kwenye chakula chenye sumu, si ndio? Ndio sasa Afrika, viongozi wetu wakuu wa nchi Afrika nzima walikaa wakasema, na sisi tuwe tunaenda na kilimo hifadhi, kilimo hai, sawa, kilimo ambacho hakitumii madawa, si ndio jamani? Lakini kilimo ambacho hakipotezi uasili wa ardhi, kilimo ambacho unavyoendelea, kila unavyoendelea kutumia kwenye ardhi yako, ardhi inakuwa inazaliwa upya, inakuwa mpya, sawa. Kilimo ambacho kama ulianza leo unaweka mifuko miwili ya mbolea, huko unakwenda utaanza kuweka mmoja, utaanza kuweka nusu, kuna kipindi hatutaweka kabisa. Ndivyo wanavyofanya wenzetu huko kwenye nchi zingine. Wana hii teknolojia, wanazalisha mazao kwa ajili ya biashara, kutoa kwao kuleta Afrika, sawa. Lakini kuna vitu wanavizalisha kwa teknolojia hii ambayo tutawafundisha hapa, si ndio? Ambao vyakula vyao vinakuwa havina kemikali, vinabaki pale ndani kwa ajili ya manufaa yao, ya ardhi yao, mazingira yao na maisha yao, wanakula pale. Vichache wanavyovitoa pale wanavileta Afrika, ndio vile ukivikuta kwenye mahoteli makubwa, si ndio? Unaambiwa umepakuliwa kaugali kako hivi na mboga zipo hivi, umelipa 10,000, sawa. Mnasikiaga watu wanalima vitunguu, wanalima michicha Chinese, inasafirishwa kutoka Mbeya, kutoka Songwe, inaenda pale airport, inaenda nje. Mnafikiri ni michicha hii? Sio hii.